Jeshi la polisi wilayani Monduli mkoani Arusha chini ya mwenyekiti wake wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo Joshua Nassari wamewakamata wahamiaji haramu wanne ambao ni raia kutoka nchini Ethiopia. Raia hao walikuwa wakisafirishwa na Watanzania Stanislaus Mutahaba pamoja na Abraham Jumanne katika gari binafsi Corolla Fielder yenye namba za usajili T151 DGE kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya kwenda nchini Afrika Kusini. Mkuu wa wilaya hiyo ya Monduli Joshua Nassari amesema kwamba kukamatwa kwa raia hao wa kigeni ni sehemu ya mikakati ya udhibiti ya uhalifu kwenye wilaya hiyo ambao kwa miaka nyuma ulikuwa ukifanywa na baadhi ya raia wa kigeni. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Where were you going to?
South Africa.
South Africa. You have a relatives there?
Yes.
Eh?
Five.
You have somebody there, someone, you know someone in South Africa?
Someone, yeah, the South Africa and Brazil.
Eh?
Brazil,
A brother?
Brazil, South Africa.
Okay.
Yeah.
Who paid him to drive you?
Payment 700,000.
700,000.
Up to 80.
Up to 8.
Yes.
And who is paying you or your brother in South Africa?
Brazil. Yeah. Yeah.
He's paying who?
Yeah.
He's paying to who now? My brother, stop pretending.
Yeah.
You know what I'm saying? Who is receiving the money from your brother in South Africa?
What's your name? I don't know name.
You don't know the names.
No.
You have the phone number of the Tanzanian guy who is receiving the money to facilitate your travels.
Call to brother.
How do you communicate?
How to communicate?
Mliwasearch hao?
Yes, tulikuta tu wana namba za Zambia na South Africa.
Wana nini? Okay.
Wakishatumiwa hela, mtu ambaye yupo coordinator, hawa hawatakiwi wawe na hela. Kwa hiyo ni kuhamisha, akifika wanapokelewa wanaenda hivyo hivyo.
Swali rahisi. Hapo Makuyuni.
Yeah.
Hapa Makuyuni mpaka Kigongoni. Na nyie wote mnafahamu. Huko nyuma kumekuwa na matukio sana. Si ndivyo? Ya Wasomali, ya kuteka, ya utekaji, wazungu pale, watalii, wa nini, magari usiku ya tu kwenye hilo pori ambalo bwana ndo alienda kufanyaje?
Utekaji pale. Chukuliwa
Kuchukulia. Si ndivyo? Sasa bwana wamekaa hapo siku zote. Sasa ingine watu wanaanza wakarani, unajua ni wahamiaji haramu tu, kumbe pia na uhalifu ndani.
ndani yake.
Makuyuni Gesi.
Okay, aha.
Umeona?
Kwa jana asubuhi akamwambia nenda kama mtu wa Mungu.
Kama unaenda Mto wa Mbu, nimefika nikamwambia niko hapa, akaniambia wewe nikamwambia Mto wa Mbu sehemu gani? Akaniambia ah, usifike, umefika hapa. Nikamwambia niko Kigongoni. Akaniambia tafuta sehemu, kuna sheli ya zamani zamani, simama hapo hapo, kuna mtu atakuja kuchukua. Kweli nikasimama, akaja jamaa na boda akaniambia abiria wenyewe wako kwa pale. Kwa nikazungusha gari pembeni ya barabara, kuna nyumba, nimewakuta wamesimama pembeni ya barabara, ilikuwa kuna mvua mvua inanyesha, wakaingia kwenye gari. Ilikuwa kama saa 1 kasoro hivi.
Walivyoona kuona kama watu
Walikuwa wamevaa hivi, afu na mvua ilikuwa imenyesha. Walikuwa wamepandisha makoti yao hivyo na mvua inanyesha. Kwa hiyo sasa walikuwa wamevaa hivi na mvua ilikuwa imenyesha, sababu walikuwa wamelowana kabisa.
kama hivi. Kwa kuona hivyo kuona kama muira kitu hamna noma.
Walikuwa na mvua ilikuwa inanyesha, walikuwa wameloa. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nikatoka comfortable kabisa, nikapita hadi Makuyuni.